Aende kwenye mkutano pale Kawawa kabla hajakanyaga hapa Gungu Zulu. Na nimefanya hivyo kwa sababu Gungu ndio moja kati ya eneo ambalo dalali amelitesa sana eneo la Gungu. Barabara nyingi alipopewa miaka 5 alishindwa kuzijenga za hapa Gungu. Nikamwambia Diamond, lazima nikupeleke Gungu, ukapaone Gungu, ukapaone Zulu, nyumbani kwa kina Mrisho Mpoto. Watu wa Gungu piga kelele!
Oye!
Ndugu yangu, baba yangu mlezi Diamond Platnumz, hapa ni Gungu na lazima uwasalimie watu wa Gungu kabla tujaenda Kawawa. Wangapi mko tayari kwa Lukuga?
Mikono juu.
Wanagungu, mambo vipi? Mimi nina maneno mengi ya kuzungumza, lakini kwa sababu nimeambia mkutano tunaofanya kule kwenye uwanja Kawawa, si ndio?
Kawawa.
Mimi ningeomba tumsogee pale, lakini nitawaambia kitu kimoja: alipo Baba Levo nipo hapo.
Piga kelele.
Alipo Baba Levo nipo. Akisema bwana, pale Gungu kuna mpango tumeupanga tufanye kitu fulani, kama nacho hata cha uvunguni nitakitoa ili tuhakikishe tunafanya.
Sikia mambo hayo.
Lazima ujue hapa Kigoma, ukiacha yote hapa ni nyumbani kwetu. Kwa hiyo unapoona nimekuja Kigoma, unapoona nimekuja kumsupport Baba Levo, nimekuja kusupport nyumbani kwetu Kigoma.
Nasikia raha hiyo.
Na sasa niwaambie kitu, ishafikia muda wa kufanya mabadiliko, mambo yaende.
Ndio cha msingi.
Baba Levo mimi ni shuhuda mkubwa wa mambo anayofanya. Alipotoka mpaka leo alipo, wote tunaona. Na mimi nimemwona Baba Levo tangia yuko hapa mbele ya macho yangu anavyoyafanya mambo kwa mafanikio mpaka kufanikiwa. Kwa mimi ni shuhuda namba moja ambaye namuamini.
Piga kelele, piga kelele, piga kelele.
Niwaambie kitu cha ukweli kabisa. Mimi hapa sina elimu hiyo, lakini kutoboa nimetoboa. Ainaga mambo ya elimu yanataka mtu ufanye vitu kweli atoke matokeo. Elimu yako kama ituletee matokeo haitusaidii. Haitusaidii. Tunataka matokeo. Oh, tunataka matokeo. Tunataka matokeo.
Matokeo
Na matokeo Baba Levo kwenye hapo namuamini sana.
ndio kila kitu baba.
Tunachotaka ni maendeleo, na maendeleo ni Baba Levo. Kigoma ni ya Baba Levo. Kigoma jamani, Kigoma, Kigoma.
Ya Baba Levo, ya Baba Levo, ya baba la baba.
Eh bana, tukutane.
Yeah.
Wanangu wa Kamchaga, mambo vipi?
Poa.
Ebane, jamani, imebakia siku mbili peke yake, twende tukamalizane na dalali. Siku mbili peke yake, au sio? Nimpe maiki, nimpe.
Mpe.
Basi bala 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 bala. How you? Bwana, tukutane Mwanga pale.
Tukutane pale Kawawa, Kawawa, Kawawa.
Kawawa. Unajua soko lako la Mwanga limekaa sana kichwani. Bwana, tukutane Kawawa.
Kawawa Stadium.
Leo tuna mkutano Kawawa, lakini nimesema lazima nimlete mzee wangu atembee nyumbani, si ndio?
Naye tarehe 29 jamani, twendeni tukamalizane naye, mnipeleke bungeni kijana wenu. Wafanya biashara wa Kigoma mjini, nyie mnanijua mimi vizuri, mnajua uwezo wangu, hamwezi kudanganywa na mtu yoyote. Sasa leo pale Kawawa tunaenda kufanya finishing. Tuko tayari? Tuko tayari? Nimpe wasalimie.
Simba lama, simba lama, simba lama, simba lama, simba lama, simba lama, simba dango. Mimi niwakaribishe, njooni pale Kawawa. Basi njoo pale. Mimi nakuita tu, njoo pale. Pale tumeandalia muziki vizuri, tumeandalia jukwaa vizuri, mandhari nzuri. Kuna maneno nataka niyazungumze leo. Leo kuna maneno nataka niyazungumze. Naomba sana mfike pale mnisikie nitazungumza nini. Mimi maneno yangu ni hayo.
Piga kelele.
Tunaenda Gungu, twende, tunaenda Gungu. Let's go DJ.